Kwa wahadhiri husika kuhusu hatua ambazo serikali inaendelea kuchukua ili kupata ufumbuzi wa tatizo hili. Sasa niseme tu kwamba uboreshaji wa mafao ni swala la kisera. Wote tunajua ni swala la kisera ambalo kwa wahadhiri wenye tatizo hilo, maana wako kwenye mpango wa SSS. Sasa ili kuboresha ni kwamba inabidi wahame, si ndio? Inabidi wahame kutoka ule mpango duni wa SSS waweze kwenda kwenye mpango mwingine wa pension ambao ni bora zaidi. Maana huo ndio utatuzi, wahame kutoka mpango huo ulio duni waweze kuhamia kwenye mpango mwingine ambao ni bora zaidi. Sasa kama tunavyofahamu, kila mfuko wa pensheni umeanzishwa, una sheria yake, una kanuni zake na taratibu zake za uchangiaji. Kila mfuko una sheria, kanuni na taratibu zake za uchangiaji. Kwa hiyo sasa tunaposema ili kuweza kutatua tatizo la wahadhiri ni lazima wahame kutoka ule mpango duni wa SSS waweze kwenda kwenye mpango bora zaidi mwingine wa pensheni. Maana yake ni kwamba lazima sasa watoke kwenye ule mpango waingie kwenye mpango mwingine ambao una taratibu zake za uchangiaji. Kwa maana nyingine ni kusema kwamba hatua hiyo ina gharama zake, ina gharama zake, ina gharama zake. Sasa hivyo tunachosema, serikali inachosema ni kwamba kwa hiyo ili kupata utatuzi wa mafao duni ya baadhi ya wahadhiri wa mpango huu wa SSS, inabidi serikali fedha zitafutwe. Fedha kwanza zitafutwe. Sasa na sote tunajua kwamba serikali inapotafuta fedha hutafuta fedha kupitia mfumo wa bajeti ya serikali. Kwa hiyo fedha zinatafutwa, zinaingizwa kwenye mfumo wa bajeti ya serikali, na ndipo katika utekelezaji wa bajeti swala kama hili liweze kutekelezwa. Ndio utaratibu wa kawaida wa utendaji wa shughuli za serikali. Sasa sote tunajua kwamba hivi sasa ni mwishoni mwa bajeti ya mwaka 2009 2010. Kwa hiyo huwezi ukasema sasa hivi serikali itapata fedha nje ya budget kuweza kutatua tatizo. Lazima serikali itafute fedha kwanza, fedha ziingizwe kwenye mfumo wa budget. Katika kutekeleza mfumo wa budget ndipo tatizo liweze kutekelezwa. Kwa hiyo tunachosisitiza ni kwamba kama alivyosema katibu mkuu kiongozi hata katika siku ile ya mkutano, ni kwamba suala hili linawezekana kutatuliwa, isipokuwa fedha lazima zitafutwe ili kuweza kugharamia kuwahamisha hao wahadhiri kutoka huu mpango ulio duni kwenda mpango bora zaidi wa mafao. Sasa na jinsi ya kutafuta fedha hizo ni kwa mfumo wa budget, zinaingizwa kwenye budget. Katika kutekeleza budget ndipo utatuzi unapatikana. Kwa hiyo hiyo ndiyo namna ya kuweza kulishughulikia tatizo hili, na serikali ndiyo inasisitiza swala linawezekana, lakini lazima fedha zitafutwe. Sasa mwanzo niliwaambia kwamba tarehe 25 Februari katibu mkuu kiongozi alimwandikia mwenyekiti wa SUWASA akimpa mrejesho kuhusu hatua iliyofikiwa.
Lakini isitoshe vile vile tarehe 21 Aprili mwaka huu, Katibu Mkuu Kiongozi alikutana na wenye viti wa mabaraza ya vyuo vikuu vya umma, yani wale chairpersons wa university councils, alikutana nao wote kusudi nao aweze kuwaeleza hatua ambayo imefikiwa katika kushughulikiwa tatizo hili la wanachuo. Na walihudhuria wenye viti wa mabaraza ya Mzumbe, Open University, Ardhi na SUA, na makamu pamoja na kaimu makamu wa vyuo vikuu chini ya uongozi wa Balozi Nicholas Kuhanga tarehe 21 Aprili. Na katibu mkuu kiongozi aliwaeleza vema hatua zilizofikiwa, na wao walilielewa vizuri swala ile, na wakaahidi kwamba wakirudi vyuoni watawaandikia makamu wakuu wote wa vyuo kuhusu hatua ambayo serikali imefikia na ambayo kama nilivyosisitiza tangu mwanzo, uamuzi ule ni kwamba sasa kutafuta fedha ambayo itatafutwa kama tunavyojua kwa mfumo wa budget, ziingizwe kwenye budget, na katika utekelezaji wa budget swala hili la mafao duni ya wahadhiri liweze kupatiwa ufumbuzi. Kwa hiyo, kutokana na haya niliyoyaeleza, serikali inasema kwamba wahadhiri hawana sababu ya kugoma, kwani serikali imewasikiliza kilio chao, serikali imechukua hatua, imelichamfanyia uchambuzi wa kina swala hili, taarifa imewasilishwa serikalini kwa ajili ya uamuzi wa mwisho kwa utaratibu nilioueleza. Aidha, ni vema pia ijulikane kuwa tatizo hili si la wahadhiri wote, bali ni la wahadhiri wachache 62 tu. Hivyo kuwalazimisha wahadhiri wote kugoma nayo si haki, si haki. Maana tatizo hili limeshughulikiwa na mrejesho umetolewa. Kwa hiyo basi nimalizie taarifa hii fupi kwa kusema kuwa serikali na